Nguvu zinazobadilisha, ni nguvu za kiungu zinazobadilisha ili ambayo imepeanwa na Mungu na anaweza kuachilia kwa waaminio hizo nguvu na hata uwepo wake. Bwana asifiwe. Uwepo wa Bwana, uwepo wa Mungu ndani yetu, Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Kwa hivyo ni nguvu za Mungu zinazobadilisha katika maisha ya mwamini. Hilo ni jambo la kwanza naweza sema kuhusu Roho Mtakatifu. Na katika hiyo naweza soma katika Matendo ya Mitume 1:8 ambapo Yesu huyo aliyewaambia wanafunzi kwamba ni kwa uzuri wenu ninapaa juu mbinguni, akasema ya kwamba ninyi mtapokea nguvu akiisha waajilieni juu yenu Roho Mtakatifu, na mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Penda mpendwa, kama uko na Biblia ya Kiturkana, mpendwa asome kwa Kiturkana Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8. Kuna mpendwa amepata? Itichisio
Moja ngapi?
1:8.
Nakaneni ebuni Etau a Akuj nikus, kilelebun esi agogongu, eliworosi ngikaanyunak kang lu iruorosi ngakiro kang alo Yerusalem ka Yudea ka Samaria ta ngiwaitin daang a akwap.
Amen. Nakaneni ebuni etau a Akuj nikus, kilelebun esi agogong, iliworosi nkanyunak kang lu iruorosi ngakiro ka alo Yerusalem, ka Yudea, ka Samaria, ta ngawaitin daang a akwap. Yaani mtapokea nguvu mpya. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ni nguvu mpya. Ni nguvu mpya kwa muamini. Tena ukiangalia katika Luka 24 mstari wa 49, Yesu mwenyewe akawa anasema ya kwamba na nitatuma Roho Mtakatifu ambaye ni ahadi ya Baba, na nyinyi kaeni katika mji ambaye ilikuwa ni Yerusalemu, ili mkiongojea ahadi ya Baba. Na tukiangalia katika Matendo ya Mitume 2, tutasoma hiyo 2 tuone vile Roho Mtakatifu alianza siku ya Pentekoste kuweza kuajilia ama kuja kwa waaminio ambao walikuwa katika siku ya Pentekoste, wanafunzi wa Yesu ambao ni mitume. Mpendwa, kama naweza soma katika Matendo ya Mitume hiyo 2 kuanzia penyewe mpaka 4.
Na anangea akolongit na Pentekoste, achunakinae ngikanupak daang wapei. Sodi kiirasi atipei kori eruuno anadis ikoni ekuse ekuwam aloapolon. Sodi tokeikin wadaang a akai eboyoto kesi. Auni, taanyungasi kesi ngiborei lu ikote ngasarae a akim, epetarosi tena nakies a ngitunga kadaang. Ng'omwon, kilelebun kesi daang Etau a Akuj tolomakisi akiruor a ngabukui anagelagelae loger lo edolikinito kesi Etau a Akuj.
Amen. Kwa Kiswahili.
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafula toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliyokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliowakalia kila mmoja wao. 4. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen. Wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowasaidia kutamka. Kwa hivyo wapendwa, ni kwamba Roho Mtakatifu ni nguvu na ni uwepo wa Mungu. Tunapojazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu, itakuwa uwepo wa Mungu utakuwa pamoja nasi. Kwa ghafla hiyo, katika hiyo mlango wa pili hiyo kwanza, ya kwamba siku ya Pentekoste, ahadi ambaye Kristo Yesu alikuwa ameahidi wanafunzi wake ikakuja kutimia katika hiyo mlango wa pili, na hakika wakaona utofauti uliokuwa katika maisha yao, mpaka hata wale waliokuwa wakiwasikiza wakaona utofauti ambao ulikuwa katika maisha yao. Ndio hiyo mstari wa 4 unatuambia kwamba wakanena kwa lugha mpya kama Roho alivyowajalia. Jambo lingine, what is the baptism in the Holy Spirit? A point ingine ni kwamba baptism in the Holy Spirit is a promise for all believers. Kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya kila muamini. Kiangalia hiyo tena Matendo ya Mitume hiyo 2:4, tunaambiwa ya kwamba everyone present was filled with the Holy Spirit and they spoke in tongues as the Holy Spirit gave them utterance. Kila mmoja siku hiyo ya Pentekoste aliyokuwa hapo alijazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kila mmoja. Haisemi ya kwamba watu wachache walijazwa, watu fulani walijazwa, lakini tunaambiwa ya kwamba wote waliokuwa mahala pale walijazwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa hivyo nataka kukuambia siku ya leo mpendwa, ya kwamba kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Baba kwa kila muamini, ni ahadi ya Baba kwa yoyote ambaye ameitwanishwa na jina la Kristo Yesu. Yeyote ambaye ni mwokovu, ni ahadi ya Baba ya kwamba aweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Baada ya hapo, katika hiyo mlango wa pili ukisoma 14 mpaka 17 utaona vile Petero baada ya kujazwa, baada ya nguvu mpya ambayo iliwaajilia wote waliokuwa hapo, ni ya kwamba wakaanza kunena neno la Mungu. Peter preached in the power of the Holy Spirit and declared the God's promise. Na akaanza kusema ya kwamba hii ni ahadi ya Mungu. Ukiangalia mstari hiyo ya 17, akaanza kusema ni ahadi hii ambaye iliongelewa tangu zamani wakati ya manabii, na akawa na quote vile nabii Joeli anapoongea katika Joeli 2 mstari wa 28 akisema kwamba in the last days God said, I'll pour out my spirit upon all people. Your sons and your daughters will prophesy. Your young men will see visions, and your old men will dream dreams. In those days I will pour out my spirit even on my servants. Men and women alike, they will prophesy. Ya kwamba ni ahadi. Alikuwa tu anaambia kwamba ni ahadi. Alipoanza kunena hilo neno, baada ya wale waliokuwa katika siku ya Pentekosti, baada ya wale thenashara 12 na wengine tena wanafunzi 120, wale ambao walikuwa wanasikiza, wale ambao ilikuwa ni umati, ilibidi Petro akawaambia, msione kama ni jambo la hawa peke yao. Hii ni ahadi ya Baba ambayo ilinenewa hata na Joeli. Kwa hivyo ahadi ni ya kila mmoja. Kwa hivyo akanena ya kwamba ahadi ni ya kila mmoja. Ukiangalia katika hiyo tu hiyo mlango wa pili hiyo 38 na 39, 37, Maneno ya Petro akiwa amejawa kwa nguvu za Roho Mtakatifu ikawaingia. Pendo mwenye alikuwa anasoma hiyo 37, 38 na 39 kwa Kiturukana.
Mstari wa pili.
Mlango wa pili 38, 37, 38 na 39.
Okay. Neirareta ng'irwa ngakiro nguna, tonom ngakiro ngitai sodi kingita Petero ngimea narausio tamasi, "Kikokini tokona sua ai ngikaitotoi?" 38. Tolimok Petero kesi tama, "Ejoikinit ipei kus daang ebuni ngasechesea keng sodi kibatisae a ekiro a Yesu Kiristo, sodi torimakin ngasechesea kus. Sodi taanyunete esi ainakinet a Akuj, ngesi Etau a Akuj." 39. Kainyo arai kolong akichikakinet ngina akus ka ngide kus ka daang lu elokwae ka daang lu anyarau Ekapolon Akuj ekoni keng. 40.
39 mpaka 39. Asante, asante mpendwa, ubarikiwe. Wapendwa, angalia vile kazi ya Roho Mtakatifu baada ya kujazwa, Peter akaanza kunena na anasema ya kwamba maneno yenyewe yaliyonenwa ndio ilichoma waliokuwa wanasikiza, wakachoma, wakawa na conviction, wakawa na ile ushawishi yao wenyewe, ile ushawishi ya ndani iliyoonekana ni kuna inakaa kama kuna machozi ijapokuwa haionekani, lakini kuna ushawishi wa ndani. Ndio hiyo tunaambiwa ya kwamba wenyewe wakawa wanaulizana baada ya kuchomwa, tufanye baada ya kuchomwa na maneno hayo, wakauliza tufanye nini? Waliposikia haya wakachomwa mioyo yao, wakawaambia Petro na mitume wengine, twendeje ndugu zetu, tufanye nini kutoka hapo? Kwa hiyo na Petro ndio huyo akawaambia ya kwamba mweze kutubu dhambi zenu. 38. Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Bwana asifiwe. Na ni sisi hao ambao tunaishi wakati huo, miaka hizo mingi, wakati hiyo ndio tunaambiwa Petro akadeclare kwamba msishangae mambo haya, ni yenu pia. Mnaposikia watu wakinena kwa lugha mpya na wewe ni mwokovu, usishangae ni yako pia, usishangae ni ya watu maalumu, sio ya viongozi wa kanisa, sio wa viongozi wa madhehebu. Yoyote ambaye ameitanishwa na jina la Kristo Yesu, ni ahadi ya Baba ya kwamba aweze kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Kawa Petro anawaambia watu hivyo, kawa Petro anawashawishi, na tena akaongezea ya kwamba ahadi ni yenu pamoja na watoto wenu, si tu pamoja na watoto wenu pekee, hata na wale ambao Bwana atakuwa amewaita, ambao wewe na mimi hata na mchana wa leo, ambaye ni wewe na mimi hata na siku ya leo ambayo tumeitwa kwa jina la Kristo Yesu, tumeshauriwa ya kwamba tuweze kupokea nguvu mpya za Roho Mtakatifu. Jambo la tatu, nini kujazwa kwa Roho Mtakatifu? It is a command to all believers. Ni hakikisho ya kila, ni agizo kwa kila muamini. Agizo. Bwana asifiwe. A command. A command na inamaanisha kuamrisha amri.
Na amri, is there a way out? Kuna namna nyingine kwa amri? Amri ni kufanya nini? Amri ni kutii. Bwana asifiwe. Imagine hivyo tu wapendwa, amri ni kutii. So tumeamrishwa, it is a command to all believers. Ni amri. So na ukiangalia Matendo ya Mitume hiyo 1:4 na 5. Hiyo 1:4 na 5. Kuna kitu inasema, hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu. Aliwaagiza. Na unaona hiyo kuagiza kwa Kiingereza utapata inasema command. He commanded. Aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waiongoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Alafu ya 5, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Yesu anaashiria yale yanakuja katika mlango wa pili kuhusu kujazwa kwa Roho Mtakatifu, ambayo ndio hiyo inasemekana ya kwamba katika wao bila kujua, katika kufumba na kufumbua wakajipata kuna nguvu imewakujia wao, na hakika kila mmoja akajazwa yeyote aliyekuwa mahali pale. Ukisoma katika Waefeso 5 mstari ya 18 tunashauriwa ya kwamba do not be drunk with wine because that will ruin your life. Instead be filled with the Holy Spirit. Ndugu mpendwa, soma hiyo kwa Kiturkana. Waefeso 5:18.
Efeso 5:18. Tapalikisi elewat ekurot, kainyo arai ibore ngini ni inyesuni eboyor kus, nakaneni ejoikinit esi kilelebun Etau a Akuj.
Amen. Kilelebuni tawabu. Kwa Kiswahili inasema, tena msilewe kwa mvinyo ambamo muna ufisadi, bali mujazwe Roho. Bwana asifiwe. Tunashauriwa kujazwa kwa Roho wa Mungu ambaye ni agizo kwa kila muamini, ni agizo kwa waaminio wote. Nataka tuweze kuangalia why baptism in the Holy Spirit is so important in every believer's life. Kwa nini kujazwa kwa Roho Mtakatifu ni muhimu kwa maisha ya mwaminio? Jambo la kwanza, because the baptism in the Holy Spirit is the Christian source of power for life and service. Yaani kujazwa kwa Roho Mtakatifu ndio maisha, ndio chanzo cha nguvu ya maisha ya Mkristo katika maisha yake ya kila siku na hata katika huduma. Ndio hiyo tumeangalia katika hiyo Matendo 1 mstari wa 8, ambao walishauriwa kwamba wasitoke Yerusalemu mpaka watakapopokea nguvu mpya, na wao waanze kuwa mashahidi ya Kristo Yesu, waanzia penye walikuwa Yerusalemu wakielekea Judea wote na hata Samaria na sehemu zingine za nchi. Na hata ukiangalia katika Matendo ya Mitume 4 utaona wapendwa kwamba baada ya kujazwa kwa Roho Mtakatifu na nguvu wa Mungu, nguvu za Mungu kuwa kwao wanafunzi wa Yesu wakiwemo Petro na Yohana, mlango wa 3 tunaona ya kwamba walikutana na mtu ambaye walikuwa Lango la hekalu. Alikuwa pale akiomba asaidiwe, amekuwa pale kwa muda mrefu. Lakini siku hiyo kwa sababu ya nguvu mpya, Bwana asifiwe. Kwa sababu ya nguvu mpya za Roho Mtakatifu ambaye anatutumainia tuweze kujazwa. Kama umejazwa ujazwe tena, kama hujajazwa uweze kujazwa. Imagine wakakuwa faida kwa jirani, wakakuwa kwa faida kwa jirani. Unaanza kuwa faida kwa jirani, unaanza kufanyia watu counseling, unaanza kushughulika kwa nguvu ambazo si wewe mwenyewe, bali unaanza kuwa faida. Kwa hivyo Petro na Yohana wakaanza kuwa faida katika mlango wa 3. Yule ambaye alikuwa langoni akiongojea kuomba, awali alitarajia watapewa fedha, maana hiyo ndio alikuwa amezoea kupewa. Lakini siku hiyo kukawa na utofauti. Ufunuo ukamujia Petro, na Yohana wakaona ya kwamba inabidi huyu ajisaidie wenyewe, inabidi atumie mikono, Bwana amembariki, inabidi miguu hii ifanye kazi. Kama ni ulemavu huko kwa mguu wake, inabidi mguu unyooke. Kama ni upofu huko, inabidi Yesu atende muujiza ili kipofu aweze kuona, ili kilema aweze kupona. Si ndio hivyo Yesu mwenyewe akawa anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu. Kwa hivyo ilibidi waka exercise hiyo, ilibidi huyo wakamwambia yale huwa unatarajia kila siku, yale umezoea kupata, leo ni siku ya mabadiliko, leo ni siku ya kutembelewa na Kristo Yesu. Akamwambia ya kwamba fedha na dhahabu hatuna, lakini twatamani ya kwamba nguvu hizi tumepokea iweze pia kuwa juu yako. Na wakamwambia ya kwamba katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti, simama na uende. In fact, ukisoma mstari wa 6 ya mlango wa 3 na 7, baada ya Petro kufanya hivyo, aka exercise hata kumshika kwa mkono wake ili huyo mtu awe, akamshika kwa mkono wake wa kulia na akamwamsha asimame, na akasimama, na miguu yake ikafanya kazi, na akaanza na instantly. Hebu tusome hapo. Mstari wa 6 inasema, But Peter said, I don't have any silver or gold for you, but I will give you what I have. In the name of Jesus Christ the Nazarene, get up and walk. Then Peter took the lame man by the right hand and helped him up. And as he did, the man's feet and ankles were instantly healed and strengthened. Pendwa asome kwa Kiswahili.
6.
6 na 7, mlango wa 6, mlango wa 3.
Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume, akamwinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu.
Amen. Kwa Kiturkana.
Nakaneni tolimok Petero ngesi tama, emam ayong ngaropiyae atingit, nakaneni kainakini ayong ibore ni atingit alokiro a Yesu Kiristo alo akwap a Nasaret, kadungokini ayong iyong atamar tonyou torotok nakan-kaarei. Sodi toting ngesi akan keng nalotetet kitonyou towo. Togogongioto ngakejen keng ka ngitobolae atipei.
Amen. Bwana asifiwe. Tumeshauriwa kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu.
Na chumvi inaleta ladha. Chumvi inaleta ladha kwa chakula. Atakayetuwezesha kuwa na hiyo ladha, kumbe ni nguvu za Roho Mtakatifu. Ilipowakujia Petro na Yohana na wanafunzi wengine, kwa mlango wa tatu wakakuwa na ladha. Wakakuwa na ladha kwa mtu ambaye alikuwa ameketi hapo akiombaomba kwa miaka mingi, lakini kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu ladha hiyo ikamfikia. Ladha hiyo ambayo tunapeana kwa ulimwengu inaanza kuonekana kuanzia wakati hiyo. Katika mlango wa 4, vitisho ikakuja kwa wanafunzi wa Yesu. Vitisho ikakuwa kwa akina Petro. Kwa nini wanalihubiri Injili kwa jina la Kristo Yesu? Lakini nashukuru ya kwamba waliendelea. Waliitwa wakakanywa kwamba msiendelee tena kuhubiri kwa jina la Kristo Yesu. Lakini wao waliendelea. Mlango wa mstari wa 31 na 33 ya mlango wa 4 tunaona wakisema kwamba walikuja wakawaambia wapendwa wengine, kanisa lingine, kwamba sisi tumehatarishwa tusinene habari ya Kristo Yesu. Na tunaambiwa ya kwamba walipoomba mahali pale ikatingizika, na ya kwamba wakajazwa tena kwa nguvu za Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri. Na baada ya hapo wakaanza kushughulikiana mzigo, wakaanza kushughulikiana mzigo wao kwa wenyewe, yule ambaye alikuwa na yule ambaye hakuwa nayo. Haikujulikana ni kwa sababu wale ambao walikuwa nayo wakawagawia wale wengine. Hilo ndilo kanisa la kwanza. Hata na sisi tumeshauriwa ya kwamba nguvu za Roho Mtakatifu itakapotukujia kila mmoja wetu, hakika kutakuwa na mabadiliko katika maisha yetu na maisha ya ulimwengu. Hata na Yesu mwenyewe katika Matendo ya Mitume 10 hiyo mstari wa 38, ambaye ilianzia kuhusu habari ya Kornelio ambaye alikuwa ni mtaifa, alikuwa ni akida. Ndio huyo kwamba katika kuomba kwake, katika saka zake ikamfikia Mungu. Ilibidi Petro kutumanishwa. Petro ambaye alibadilishwa, Petro ambaye akasikia njaa, alipokuwa anaambia watu wa kwake aletewe chakula ale, maana alikuwa amesikia njaa. Katika hiyo hali akakuwa na trance, usingizi wa haraka, akaanza kuletewa wanyama kuteremka kutoka pembe zote nne. Akaambia, si uko na njaa, chukua moja ule. Kaona hao wanyama wanakaa wachafu, sema sijawahi kula kitu kichafu. Na huko Kornelio ananenewa kwamba atumanishwe Petro. Bwana asifiwe. Nguvu za Roho Mtakatifu inaleta cleansing, inasafisha kila uchafu katika maisha yetu, inasafisha kila udhaifu. Tumesoma mlango wa pili, inasema ilikuja kwa nguvu. Kwa Kiturkana ilikuwa inasema asarae, flames of fire, miali ya moto ya kuchoma. Ilibidi Petro akatubu, ilibidi Petro akanyenyekea. Nguvu za Roho Mtakatifu inatunyenyekesha na kuanza kutusaidia kutafuta mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo ikafika mahali akasema, kumbe Mungu hana upendeleo, bali kwa kila taifa amchaye yeye na kutenda haki hukubaliwa na yeye. Kwa sababu gani? Baada ya kuendelea kunena hata na mataifa wale ambao Yesu hakuja kwao, alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, lakini tunashauriwa ya kwamba wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale wamuitao jina lake. Kwa hivyo ilibidi Petro alipohudumu, hata na Roho Mtakatifu pia ikawashukia mataifa, ikawafikia kila mmoja.
Sijui wewe unajiangalia namna gani? Labda kuna wakati unaona watu wakinena kwa lugha mpya, unaona kama ni watu spesheli, unaona kwamba ni wateule, wateuliwe, ni wale ambao wameteuliwa spesheli. Ndio kuna kuitwa kwa Mungu kwa watu kufanyia kazi, kufanya kazi yake. Wana wa Mungu, watumishi wa Mungu wameitwa. Lakini nakushauri mchana wa leo, kipawa cha kujazwa Roho Mtakatifu ni ya kila muamini, maana wewe na mimi tumeitwa, kila mmoja wetu tumeitwa kwa mwito maalum, kwa kazi fulani ambaye Bwana anatutakia kufanya katika nyumba yake. Kwa ghafla ilibidi Petro akaacha yale alikuwa anayafanya, akaitwa na Roho Mtakatifu. Ilibidi Filipo akajipata ni kama amechukuliwa na wind, akajipata kuna mtu ambaye alikuwa anasoma maneno, Ethiopia ni eunuch. Ilibidi Filipi akajipata amefika pale kumhudumia yule. Kazi ya Roho Mtakatifu kwa ajili ya kutupa nguvu ya maisha yetu na pia ya huduma. Kwa hivyo Petro akadeclare ya kwamba Yesu pia alijazwa na Roho Mtakatifu na uweza na nguvu, ili kwamba popote alipoenda alitenda mema, katika hiyo Matendo ya Mitume 10 mstari wa 38. Jambo lingine, jambo la pili ni kwamba why the baptism of the Holy Spirit is important to a believer is because when you are baptized in the Holy Spirit you will receive power to witness. Utapokea nguvu ya kuweza kuwa mshahidi, kama vile tumeona kwa wanafunzi wa Kristo Yesu, Petero na Yohana na wengine. Jambo lingine la tatu, when you are baptized in the Holy Spirit you will receive power, you will receive power to overcome temptation na live a holy life. Utapokea nguvu mpya ya kuweza kushinda majaribu na kuishi maisha matakatifu. Tukiona katika Warumi 1:4 tunaambiwa kwamba Jesus was raised from the dead by the power of the Holy Spirit. Yesu mwenyewe alifufuliwa kutoka kwa wafu kupitia nguvu za Roho Mtakatifu. Jambo lingine ni kwamba tutapewa nguvu ya kuomba vile atakavyo Baba. We will receive power to pray more effectively. Kama vile Luka 11 tunaambiwa kuhusu wanafunzi wakimuuliza Yesu ya kwamba tufundishe kuomba. Naye mwenyewe akaambia msalipo ombeni hivi, na akawaambia. Kwa hiyo Luka 11 kuanzia penyewe ya kwamba Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Bwana asifiwe. Sisi ni wanafunzi wa Yesu, basi hata na sisi tuweze kukariri hiyo ombi, tuweze kukariri the Lord's Prayer katika hiyo Luka 11 1, 2, 3. Baba yetu aliye juu mbinguni, jina lako litukuze, ufalme wako uje, mapenzi yako yatendeke hapa duniani na huko mbinguni. Nguvu. Bwana asifiwe. Hao ni wanafunzi wa Yesu ambayo walimuuliza Yesu, tufundishe kuomba, ndipo akaelekezwa katika ombi hilo. Kwa hivyo hata na sisi nguvu za Mungu inatufanya kuweza kuomba effectively. Ndio tunaambiwa ya kwamba ombi la mwenye haki itafanya makubwa akiomba kwa bidii. Pia katika Warumi 8:26 na 28 tunaambiwa Ya kwamba hatujui kuomba vile inavyotakikana, lakini Roho wa Bwana anatusaidia kwa kuugua ambao huwezi ukatamkwa. Jambo lingine ni kwamba the Holy Spirit gives us power to love more ardently. Anatupea nguvu ya kupenda vile anavyotaka Baba, ya kwamba God has given us the Holy Spirit to fill our heart with love. Kujawa na upendo wa Mungu, kujawa na upendo wa kuwajali wengine, katika Warumi 5 mstari wa 5. Jambo lingine ni kwamba the Holy Spirit gives us power to better understand the word of God. Ni Roho Mtakatifu anatupa nguvu ya kuweza kuelewa neno la Mungu, kupata insight ya neno la Mungu. Kuna mpendwa alikuwa anatoa ushuhuda, anajiuliza shida iko wapi? Gazeti anaweza soma yote amalize. Storybook akienda safari, kwanza kwa stage hapa, ama ni kupanda Lodwar Bus ama Quick Shuttle ama Royal ama Takrift ama Eldoret Express ama gari tu lolote liwe personal. Anasema akianza tu safari na akiwa na storybook atasoma kutoka hapa fikia Kitale atakuwa amemaliza. Lakini akijaribu tu kusoma neno la Mungu hata chapter moja, usingizi. Anakasana kabisa, yani kabla kufika Lokichar at least niwe nimesoma chapter moja. Katikati hapo mbele ya Loturere kuelekea Locheremoi, usingizi inaingia. Utofauti iko wapi? Akawa anaulizana, utofauti iko wapi? Kwa nini kwa neno la Mungu unakuwa na udhaifu? Nini inanizuia kupokea iliyo ndani ya neno la Mungu? Bwana asifiwe. Inatufanyikia pia saa zingine. Inatufanyikia pia saa zingine. Inatufanyikia. Bwana anatupenda. Asubuhi ya leo, mchana wa leo, nguvu zake mpya ikijilia juu yetu, atatusaidia kuelewa neno lake, maana hili neno ni geni kwetu, hatukuzaliwa nayo, lakini inahitaji nguvu za Baba ili kuweza kutusaidia kwa hili neno. Na unajua nini? Si Biblia inasema na Mungu wa dunia hii anawapofisha watu macho wasione uzuri ulioko katika neno la Mungu. Anataka tu kupofisha. Analeta tu confusion ya kwamba afadhali ulale, si safari ni ndefu mpaka Kitale, sio pumzika. Lakini gazeti utataka kujua yote ambayo ni mzuri, kuwa enlightened nini ambayo inafanyika katika nchi yetu. Ndio utapata habari ya Israeli vile kuko saa hii about Hamas na Palestine, ili kuweza kuombea. Ni vyema. Lakini kwa nini kama ni kusoma neno la Mungu inakuwa na nguvu? Niko naenda kumalizia katika Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 14 inaongea kwamba mambo ya Roho wa Bwana iko spiritually discerned. Ni wale ambao wako na Roho wa Mungu ndio wataelewa mambo ya Mungu, ndio wataelewa mambo ya Roho Mtakatifu. Ndio maana Kristo akaambia wanafunzi, Roho atakapokuja atawafundisha yote niliyowaambia, atawakumbusheni yote niliyowaambia. Na pia katika Yohana 14:26, the Holy Spirit will teach all things. Na pia katika Yohana 16 mstari wa 13, the Holy Spirit will guide us Into all truth. Roho Mtakatifu atatuelekeza katika ukweli wote. Jambo lingine, point ingine, the Holy Spirit will give us the power to preach more effectively. Katika hiyo Matendo ya Mitume 4 mstari wa 8 na hata 31 ambayo tuliona ya kwamba Petero na wengine na Yohana walihubiri neno la Mungu katika ujasiri. Hata katika Wakorintho hiyo bado hiyo 2 mstari wa 4, Paulo mwenyewe alitegemea nguvu za Roho Mtakatifu. Paul relied on the power of the Holy Spirit. Another thing ni kwamba, another point, the Holy Spirit gives us power to do the works of Jesus. Hatutaweza kufanya kazi ya Kristo Yesu kwa nguvu zetu. The Holy Spirit gives us the power. Ndio anasema ya kwamba katika Yohana 14 mstari ya 12, mtatenda hata mengi kuliko yenye yeye aliyetenda. You will do greater things. Na Yohana 14:16 anasema ya kwamba the Holy Spirit is our advocate. Advocate ni kwa Kiswahili mtetezi. Amen, mtetezi. Hata yawe namna gani, anakuwa mtetezi wetu. The Holy Spirit gives us power to worship. Ndiye anatuwezesha kuweza kuabudu Baba, anatupa nguvu ya kuabudu. Jambo lingine, the Holy Spirit gives us power to clearly discern the voice of God. Ni yeye ndiye atatusaidia kusikia sauti ya Mungu, ya kwamba Mungu ananena na sisi. Jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu, how to receive ama how to be filled with the Holy Spirit. Jambo la kwanza tunahitaji kudesire, inahitaji kutamani kujazwa kwa Roho Mtakatifu. Katika Mathayo 5:6 tunaambiwa kwamba heri walio na kiu na njaa kwa ajili ya haki, maana wao watashibishwa. Na tena ya kwamba aliye na kiu na aje, katika Yohana 7:37, he who is thirsty, let him come and drink. Jambo lingine ya kwamba tunahitaji kuwa na commitment, hii kujiachilia katika mambo ya Mungu, na pia inahitaji kuwa na imani. Na jambo la mwisho, inahitaji kuwa na maombi, inahitaji kuomba, inahitaji kuuliza Baba ya kwamba ahadi ni yangu, nimeshauria ya kwamba ni ahadi ya kila muamini, mimi naye ni muamini, mimi ni mwana wako, ninahitaji ahadi hii. Bwana asifiwe. Naomba tuweze kusimama. Bwana asifiwe. Hatuna muda ya kutosha kwa sababu lazima tutumie masaa yetu vizuri, sababu ya shughuli zingine pia tulizo nazo. Kila nataka tukukwambia jambo moja, unajijua wewe mwenyewe. Ahadi ni ya Baba kwa kila mmoja wetu. Anaweza jaza wakati wowote, anaweza jaza ukiwa nyumbani, anaweza jaza hata saa ukiwa hapa, anaweza jaza ukiwa sokoni, anaweza jaza ukiwa kwa gari, mahali popote ulipo, Baba anaweza kujaza kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Nataka tu tuweze kuinua mikono yetu kila mmoja. Nataka tu kusema ya kwamba unaweza tu kumwambia Bwana kitu, mwambie ahadi ni yangu Baba, ya kwamba Baba nipe ahadi, ukaachilie ahadi, ukanijaze Baba kwa ahadi yako. Hii ni ahadi kwa kanisa lako, na mimi ni mmoja ya wana wako. Namwambia ya kwamba nijaze Baba sasa, nijaze tena. Kwa wale ambao wamejazwa, wajazwe tena, maana ni Ahadi ya Baba anatutakia tujazwe tena, anatutakia tupokee tena, anatutakia tupokee katika jina lake Kristo Yesu, tupokee ahadi ambaye amepeana. Kwa hivyo tunasema ya kwamba Baba atukumbuke, aturehemu tena, aachilie ahadi kwa kanisa lake, aachilie ahadi kwa dakika hizi chache, aachilie ahadi kwa kila mmoja wetu. Hebu mwambie Baba kitu, achilie ahadi, mwambie ahadi yangu
Baba, tunakuhitaji wewe mara nyingine tena. Tukiwa kanisa lako tunakuhitaji wewe mara nyingine tena. Tujaze na Roho wako Mtakatifu mara nyingine tena. Utuvike na nguvu za Roho Mtakatifu mara nyingine tena. Baba, tunakuhitaji mara nyingine tena. Baba, utujaze mara nyingine tena. Mungu, jidhihirishe ndani mwetu mara nyingine tena. Tunakuhitaji wewe Roho Mtakatifu wa nguvu. Tusaidie Bwana Yesu, tujaze nguvu za Roho Mtakatifu. Tusaidie Bwana tukaweza kuishi na Roho Mtakatifu. We need you this You don't have to bother. You don't have to be the same, Lord. You don't want to stagnant in one place, Lord. Roho Mtakatifu ukishuka katika maisha yetu, hatutaingia katika hali ya mazoea Bwana. Utafanya upya, uta create new race in us, Lord. Utatenda mapya katika mioyo yetu, nasi tutakuwa watu ambao tunaishi, tutakuwa watu tunaishi tukiwa na nguvu, tutaishi tukiwa na rehema yako, tutaishi tukiwa Bwana tunaangaza wewe, tutaishi tukinikiri juu ya ukuu wako, tutaishi tukilibandika ukuu wako katika jina la Yesu. The Spirit of God, we need you. The Spirit of the Tuwe sensitive katika roho wako, tuwe sensitive unapotuongelesha, tunapoishi Bwana, tuwe sensitive na sauti yako. Asante Roho Mtakatifu wa Mungu, mara unatupenda, hatujui kupenda Bwana. Tumeumbwa tukiwa na chuki, tumeumbwa tukiwa na watu ambao tumejawa na ubaya na uchuki ya kila namna, lakini unapotujaza na nguvu za Roho Mtakatifu, tutajua na hata namna ya kupenda adui zetu, tutajua na hata namna ya kupenda wanaotuchukia, tutajua namna ya kuwapenda na hata wale hawapendeki. Ni kwa sababu ya Roho wako. Baba, asubuhi ya leo unapotujaza na Roho Mtakatifu, tutakupenda wewe Mungu, tutajua namna ya kukupenda, tutajua namna ya kukutumikia, tutajua namna ya kuomba, tutajua namna ya kukupendeza, tutajua namna ya usemi Bwana unaofaa. Bwana, omba utujaze na Roho Mtakatifu, tujaze na Roho Mtakatifu. Kilio yetu asubuhi ya leo ni kwamba utujaze na Roho Mtakatifu. Achilia Roho Mtakatifu ni kwa ajili ya kanisa lako. Achilia nguvu mpya ni kwa sababu ya uinjilisti. Achilia nguvu mpya ni kwa sababu ya kuwatafuta waliopotea. Achilia nguvu mpya, macho yetu kufunguka ili tuwaone wale ambao wamepotea walio katikati yetu, katika jina la Yesu. Nakushukuru na libariki jina lako Roho Mtakatifu wa Mungu, maana unatenda makubwa, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Ni kwa jina la Yesu tunaomba tukishukuru.